Wananchi wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Rais, tuliupokea Mwenge tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 na tuliupokea katika wilaya ya Biharamulo na umekagua miradi 37 ambayo ina jumla ya thamani ya shilingi bilioni 13.6. Miradi hii, Mheshimiwa Rais, ni miradi ambayo wewe umekuwa ukitujazia fedha katika mkoa wetu ili miradi yote iweze kutekelezeka. Moja ya miradi hiyo, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na miradi ya maji ambayo inatekelezwa katika mkoa wetu wa Kagera, miradi ya barabara, miradi ya elimu ikiwemo miradi ya madarasa ambayo wewe umekushatoa kwa awamu ya kwanza bilioni 17 na milioni 700 kwa madarasa 881, lakini kwa awamu ya pili umetoa bilioni 10 na milioni 280 kwa ajili ya madarasa 514. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miradi hii yote inaendelea kutekelezwa na wewe kama ulivyotuagiza tuhakikishe miradi hii hakuna mtu anayekula fedha hizi za umma, kwa sababu kuzila fedha ulizozitoa wewe ni sawa na kusukutua mswaki kwa maji ya betri, na kwa mantiki hiyo lazima tutakufa, hatutaishi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa huu wa Kagera, mara ya kwanza tulizoea sana kubishana bishana, lakini naomba nitamke mbele yako leo kwamba sisi wananchi wa mkoa huu hatuwezi kubishana tena. Tumedhamiria kwamba tutakwenda kasi kuyafanya maendeleo, kwa sababu tukianza kubishana itakuwa ni kama kupiga kwenzi ncha ya mkuki. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuyasema haya, nitangaze rasmi kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Kagera kupitia mabaraza wazee wetu hapa, akiwemo mzee wetu Pius Ngeze, mzee Masabala, viongozi wa dini walioko hapa, kwa kweli wanatuunga mkono sana ili mkoa wetu uweze kukimbia kwa kasi. Na mwisho, kabla sijatambulisha, ugeni huu ni mkubwa mno, mkoa umefurika. Sisi Wahaya, Wahangaza, Wasubi, Wanyambo na wenyeji wa mkoa huu wote tumejifunza kitu fulani kwamba sasa badala ya kupeleka pengine fedha nyingi kule vijijini na kujenga majumba makubwa huko, sasa tumejifunza kwamba yapasa tuzigawe fedha hizo tujenge kule angalau kidogo, lakini uwekezaji mkubwa uonekane, ili angalau mikutano mikubwa na hamasa kama hizi zikifanyika, basi tuwakaribishe tena katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa mbele yako leo umeambatana na ndugu Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Naomba simame apunge mkono. CCM hoye! Lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeambatana na naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, naomba simame apunge mkono. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako yupo katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, naomba simame apunge mkono. Vile vile Mheshimiwa Rais, mbele yako wapo manaibu makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi bara na visiwani, naomba mpunge mkono. Mbele yako yupo ndugu Shaka Hamdu Shaka, katibu wa hamasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, naomba usimame upunge mkono. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, pia tunao waheshimiwa wabunge na wawakilishi wakiongozwa na Mheshimiwa Najma Giga, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, na Mheshimiwa Fatma Taufik, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ukimwi. Naomba msimame kwa pamoja, waheshimiwa wabunge, mpunge mkono. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tambua kwamba hapa tupo kwenye kiwanja cha Mheshimiwa Byabato ambaye yeye ni mbunge wa eneo hili. Peke yako simama upunge mkono. Lakini vile vile tunao makatibu tawala wasaidizi, sekretarieti ya mikoa, naomba pia msimame mpunge mikono. Lakini vile vile tunaye mwakilishi wa familia ya baba wa taifa, naomba simame apunge mkono alipo. Naona mzee Makongoro anajiuliza kama ni yeye.
Waheshimiwa viongozi wa dini wako hapa. Tunaye Baba Askofu Kilaini, tunaye Baba Askofu Kesho Mshahara, tunaye shehe wetu mkuu wa mkoa.